Siku ya Jumapili, siku ya baraka kwetu, ambapo asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kumalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Sister Dorcas Kinyili. Tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, tukatembea pamoja naye hiyo wiki yote, na siku ya leo ni siku ya kumalizia ambapo ninakukaribisha ili akaweze kuendelea kutubariki na kutunyunyizia baraka, ambapo ninaamini ya kwamba ni baraka utaweza na kuzipokea kwa wingi hata kabla ya kufika kanisani. Kwa leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika ndiposa tukapate kuendelea na kujifunza neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo, na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Na tuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, uketie katika kiti chako cha enzi, mahala pako patakatifu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa neno lako. Kinchiachilia mikononi mwako ndiposa ukapate kunitumia kama chombo, ninene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa maana tutaendelea kubarikiwa kupitia sauti yako asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, kutoka kitabu cha Waefeso mlango ni wa 6 mstari ni wa 10 hadi wa 14, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Faheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze kuhusu kufahamu adui. Na wakati ambapo tunanena kuhusu kumfahamu adui, ili ni ile hali ya kuweza kushinda vita zile ambazo twapigwa kila siku na adui. Na huyu adui ambaye hutupiga vita kila siku ni shetani. Na kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, hatutaweza kumpiga shetani iwapo hatutajua njia zake. Na kutoka mahala ambapo tumesoma kutoka hiki kitabu cha Waefeso, neno la Mwenyezi Mungu limetuhimiza tukapate kuwa hodari katika Bwana, ndiposa tukaweze katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ndiposa tukapate kumpiga shetani. Na neno la Mwenyezi Mungu limesema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupiga hila. Hapo kuna neno ambalo Biblia limetumia limeitwa hila. Na hila ni nini? Hila ni kitu kibaya katika sura ya kitu kizuri. Kitu kibaya katika sura ya kitu kizuri. Na huu ndio mfano ambao shetani hujifunika ndiposa akapate kuingia katika maisha yetu ya kila siku na kutupiga vita. Anajifanya mtu mzuri, kumbe ndani yake ni mbaya, ana lengo la kutuangamiza. Amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Na kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, Tutatakikana tufahamu njia za huyu ibilisi, ndiposa tukapate kumpiga, asije akatunasa, asije akatutoa katika njia ya wokovu, asije akatutoa ama akatufanya tusiwe wana wa Mungu. Kwa maana yumo siku kwenda ile ingine akitutafuta, akitafuta kanisa la Mungu aliangamize, akitafuta Wakristo wote ambao wanaitanishwa na Yesu Kristo akapata kuangamiza. Kwa hivyo ni jukumu letu, mpendwa mtazamaji, tukamfahamu njia za huyu ibilisi asije akatushinda nguvu. Biblia katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7 neno lasemaje? Tumpige shetani naye atakimbia. Tutampiga huyu shetani naye atakimbia. Kunayo makundi manne ya vikosi vya shetani. Kutoka mahali ambapo tumesoma, neno limesema haje? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Vikosi vya shetani kuna falme na mamlaka. Falme ni hizi zinatoa mipango, mipango ya kuangamiza kanisa, mipango ya kuangamiza watu wa Mungu ama wana wa Mungu. Na itatubidi tufahe silaha ndiposa tukapige vita falme na mamlaka wanaosimamia na wakuu wa giza, wale ambao waingiza. Nilikuwa Mkristo lakini sasa najipata nimeenenda ama nimetoka katika njia ya wokovu. Kuna uwezekano ulikuwa Mkristo na sasa umengeuka kuwa mwizi, umengeuka kuwa mtu mwingine, hata uendi katika nyumba ya kuabudia, kwa sababu au kuwa na nguvu na uwezo wa kutambua njia za ibilisi na kuweza kumpiga, naye kikosi cha wakuu wa giza kinakuelekeza katika mambo ya giza, kutoa wengine uwahi, kufanya mambo ya usherati ama uzinzi, mambo ambayo hayana sifa nzuri machoni pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, ni jukumu letu kama Wakristo tukafahe silaha za vita, tutambue shetani na tumpige vita. Tutaweza kumpiga vita kupitia njia ya maombi, tukeshe pasipo kusita. Bwana asifiwe. Tutafute uso wa Mwenyezi Mungu, tulisome lile neno pasipo kusita, kwa maana tutamshinda kupitia andiko. Yesu Kristo alimshinda kupitia kuelewa na ufahamu wa neno la Mungu. Tuimbe nyimbo za sifa. Tukiendelea kuimba nyimbo na kuabudu Mungu kutoka kwa moyo, pasipo dhambi mioyoni mwetu, yule mwovu shetani atakuwa na nafasi katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji wangu, tujitie nguvu na tuendelee kufaha silaha, tumpige shetani, maana yumo na tutafuta kila siku. Wacha Bwana akatusaidie sana na akatusaidie zaidi katika safari ya wokovu, maana bila yeye hatutaweza. Bwana atubariki na bariki neno lake. Amina. Atuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, uketie katika kiti chako cha enzi, asante kwa sauti yako, asante kwa neno lako. Tulianza pamoja nawe kujifunza neno lako na tumeenenda pamoja nawe hadi tamati. Asante kwa maana neno lako litaendelea kukua mioyoni mwetu na tutaendelea kufanya sawia na mapenzi yako. Na zaidi ya yote utaendelea kutuwezesha na kutusimamisha katika ya maisha na haswa katika safari ya wokovu. Asante kwa mpendwa mtazamaji, na mnenea baraka zako za kipekee. Wale ambao ni wagonjwa na waombe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanalia kwa ajili ya changamoto za humu duniani, Za hapa si pale, na kuomba Mwenyezi Mungu ukawafikie, ukawasimamishe na ukawaonee neema machoni pako. Wale ambao wanalia kwa ajili ya familia zao, familia ambazo hazina umoja, na waombea kwako ndiposi ukawape umoja, ukiwapa kushirikiana. Sifa na shukurani zikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utabaki kuwa mwaminifu kwetu. Yoyote, jambo lolote lile twalihitaji na sijaliomba kwako, na haswa sijaliombea mpendwa mtazamaji, Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwombezi, na kuomba na endelee kumwombea kwako kwa kuungua kusikotamkika, akiona hitimisho ya kushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina.
Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuhimiza na kutufundisha jinsi ya kumfahamu adui, na tukaweza na kuelezewa, na ninajua tumeweza na kuelewa ni jinsi gani ambavyo tunaweza na kuvaa na tutavaa nini ili tukaweze kupigana na huyo adui, na tukaweza kujua ni jinsi gani ambayo tunaweza na kutumia ili tukaweze kumfahamu huyo adui. Maana huwezi ukapigana na adui ambaye hujaweza kumfahamu vizuri. Ninajua tumeweza na kuelewa kila kitu, tukafundishwa vizuri. Tutamfahamu namna gani, tutapigana naye namna gani, tutavaa namna gani ili tukaweza kupigana na huyo adui. Na ninajua ya kwamba ni fundisho ambalo limeweza na kukuinua, na kutokana na hilo fundisho kuna kitu ambacho umeweza na kukipokea. Tuendelee na kukitafakari ili kikaweze kuwa ni cha msaada kwetu, ili tukaweze kujua ni jinsi gani ambavyo tutaweza na kuvaa ili tukaweze na kumshinda shetani. Ninajua unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu aonekanie, na pia watumishi wote ambao tutakuwa tunahudumia kanisa lake takatifu. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu akaweze kuendelea na kututumia vilivyo, ni kwa sababu ya kanisa lake. Na pia wewe mtazamaji wangu, ninakushukuru sana, na ni maombi yangu Mungu akaweze na kukubariki, Mungu akaweze na kukutimizia maombi yako, maana uliweza kutembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Pia ukaweza kuwa ni wa baraka kwetu, maana umekuwa ukitegea hiki kipindi ambacho ninaamini ya kwamba kimekuwa ni cha baraka kwako. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Na pia wewe sisa, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya mafundisho yote ambayo imekuwa ukitufundisha hiyo wiki yote, umekuwa ni wa baraka kwetu. Mungu akubariki, Mungu akaweze na kuyajibu maombi yako. Ukirudi katika kanisa la ABC Muvuti, wasalimie sana na uwaambie ya kwamba hata na waendelee na kufuatilia hiki kipindi cha Manyunyu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutawale na pia ikaweze na kuwa juu yako. Shalom.